Kama wewe ni kijana na una mpango wa kuanzisha kitu chochote kile, na malengo yako siku moja hicho kitu kije kuwa kikubwa sana duniani ama kwenye mtaa wako ama kwenye taifa lako, anza angali ukiwa kijana. Anza leo angali ukiwa na nguvu. Usingoje kesho, maana kesho utaanza kuzeeka. Kesho uwezo wako wa kusimamia biashara ama taasisi ama kampuni utakuwa mdogo, kwa sababu majukumu yatakuwa mengi. Utajuta sana na utajutia zaidi endapo leo hautoanza. Utasubirisha uanze kesho. Marafiki zako watakaoanza leo kipindi mmezeeka watakuwa wamekwisha kufika mbali sana. Utaanza kusema yule waziri nilisomaga naye, yule bosi, yule nilikuwa naye mtaa mmoja. Wakati mlikuwa mna fursa wote ya kuanza pamoja. Wewe ulisema utaanza kesho, wao wakasema wataanza leo. Na mwisho wa siku wao waliosema wataanza leo, baada ya miaka kadhaa wamefika mbali. Wewe kila siku unasema nitaanza kesho, nitaanza kesho, nitaanza kesho. Kama mfano una mpango hata wa kufungua shule, usingoje mpaka ufikishe mtaji wa kujenga madarasa 10 ndio uanze kufungua. Anza hata na daycare, anza hata na tuition, anza hata na chekechea. Mungu atakubariki kupitia kidogo, kitakuwa kikubwa zaidi. Biblia.